Matendo mema wewe ni kumsaidia mtoto wako kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, umpe mtoto wako gari, umpe mtoto wako mali, umpe mtoto wako mke mzuri, utakuwa mtoto huyu umemuua. Lakini mtoto wako ukimpa Qur'an, ukimpa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto wako huyu atakuwa katika mstari ulionyooka. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, katika mojawapo ya faida ya madrasa, mtoto aliyesoma madrasa na mtoto ambaye kwamba hajasoma madrasa, tabia zao ni tofauti. Mama mmoja amelea watoto wake kwa tabu sana, kwa shida sana, mpaka watoto hawa wameweza kugraduate. Mmoja akawa daktari, mwingine akawa profesa. Lakini mama huyu alikuwa na mtoto wake wa kuadapt, mtoto wa yule wa kumlea. Mtoto huyu hakubahatika kusoma shule kwa sababu alikuwa akinyanyaswa na wenzake. Mtoto huyu alikuwa anabahatika kusoma madrasa peke yake, lakini shule alikuwa anakutakuta moja moja, lakini sana sana ilikuwa ni madrasa. Mama yule kufika wakati wa uzee, uzee tayari unavyojua uzee saa zingine kuna muda watakawa mtu awe karibu. Yule mama ikafika wakati akapigia watoto wake simu, akampigia wa kwanza ambaye kwamba ni injinia wa ndege, akamwambia mwanangu, wallahi hali yangu imekuwa mtihani, nakaa peke yangu, wallahi hali yangu naumwa. Mtoto yule akamwambia mama yake, basi natuma mfanyakazi aje kukuchukua. Mama akaja kuchukuliwa na mtoto wake yule injinia, akawa anaishi naye ndani ya nyumba. Baada ya siku, yule mwanaye alioa na mke pale, yule mke akaanza kumnyanyasa yule mama. Siku ya mwisho yule mama, mke wake mwanaye aliweza kumsingizia mama mume wake kuna pesa ilipotea ndani ya nyumba, na mke yule ndiye alichukua hiyo pesa. Mume kufika kutafuta pesa zake akazikosa. Mke anamwambia mume wake, mume wangu, nilikuambia mama yako ni mwizi, mama yako ni mwizi, mimi nilimshuhudia amechukua pesa. Una ushahidi gani? Nina ushahidi, angalia nguo yake. Kumbe yule mke alichukua zile pesa akaenda kuweka kwenye nguo ya mama mkwe. Mume anatoka pale kwenda kukagua ile nguo, anakuta kweli ina pesa. Alichofanya yule mwanamume, akamtia kibao mama yake, mama yake mzazi, akampiga kofi na kumwambia, unawezaje kuniibia wewe? Mimi mwanao, mbona usiniombe? Mama anamwambia, wallahi mwanangu sijachukua. Wacha uongo. Anamfukuza mama yake. Mama yake huyu anapiga simu kwingine kwa mtoto.